Hii ni taarifa kutoka huko Buchosa ambako mabaki ya mwili wa mwanafunzi aliyekuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya msingi Nyakasasa iliyopo halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoa wa Mwanza, Thobias Mateso mwenye umri wa miaka 11 yamepatikana na kuzikwa kijijini kwao Nyakasasa. Tukio la mwanafunzi huyo kuliwa na mamba lilitokea jana Jumatano Novemba 10 mwaka huu majira ya saa 11 za jioni wakati akioga katika ziwa Victoria. Ofisa mtendaji kata ya Nyakasasa Judith Kitunde amethibitisha kupatikana kwa mabaki hayo leo Alhamis Novemba 11 ambako kilipatikana kichwa chake huku sehemu nyingine za mwili zikiwa zimeliwa, na baada ya hapo aliamua kufanya mazishi kijijini kwao. Baba mzazi wa marehemu Mateso Kolontini amesema mwanae Thobias Mateso alikuwa mtoto wa 4 kwenye familia yake na ameacha pengo kubwa na masikitiko makubwa ndani ya familia yake. Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Nyakasasa Sebastian Masingine amesema tukio hilo ni la 4 kutokea kijijini hapo ndani ya mwaka mmoja na nusu. Amesema kati ya matukio hayo matatu ni kujeruhiwa kwa kuliwa na mamba na moja mtu kupoteza maisha kwa kuliwa na mamba. Mmoja wa wakazi kijiji cha Nyakasasa Prosikovia Loikiza amesema uhaba wa maji kwenye kijiji hicho ndio chanzo kikubwa cha wananchi wa eneo hilo kuliwa na mamba wakati wakifanya shughuli zao mbalimbali za kibinadamu katika ziwa Victoria. Mungu ailaze roho ya marehemu Thobias mahala pema peponi, amen. Mimi ni Nezia Morris na hii ni Global TV. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Shangazi wa marehemu, ninasikitika sana kwa janga hili, hususani familia yetu imekuwa mara ya pili. Kuna mtoto mwingine tena wa kaka alinusurika, tukawa tumemnusuru akapelekwa hospitali akapona. Sasa hii imekuwa mara ya pili kupata changamoto kwenye familia hii. Kwa hiyo ningeiomba serikali iweze kutusaidia msaada angalau wa visima tukaepukana na janga hili.
Ni janga ambalo ni la kitaifa ambalo huwezi unashindwa hata jinsi uanzeje kusema. Hapa waliofika hapa tuna maaskari kutoka ngazi ya kituo chetu cha polisi, pamoja tuna msafara kutoka mkoani, msafara wa viongozi wa kuhusu wanyamapori. Mpaka sasa hivi naona hapa hawapo kwa ajili ya kuangalia mazingira tunayoishi pamoja na tukio lilikotokea, ila hawataondoka leo, bado tutakuwa nao. Kinachotakiwa tuwe na ushirikiano nao.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.